Vijana na maono. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaangalie kwa dakika chache vijana na maono. Nani mzee humu ndani apunge mkono? Nani mzee apunge mkono juu nimuone? Nani kijana apunge mkono nimuone? Amen. Nataka tukaangalie somo hili kwa dakika chache. Naamini kuna kitu ambacho utakipata na kitakusaidia kabisa. Kama unaandika unaweza kuandika Youth Vision au ukaandika vijana na maono. Vijana na maono. Maono ni nini? Maono ni picha ambayo mtu anakuwa nayo juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni ile picha ambayo mtu anakuwa naye juu ya maisha yake. Anataka kuwa nani? Kuna mtu kianza kumuuliza anakwambia, mimi ninavyojiona, ninajiona mimi ni daktari. Mimi ninavyojiona, ninajiona mimi ni rubani. Mimi ninavyojiona, ninajiona mimi ni mtu fulani. Yale ni maono. Sasa leo tunataka tuangalie Youth with Vision, vijana na maono. Maono kuna faida kubwa sana ya kijana. Mwambie mwenzako usiishi kiholela holela. Mwambie mwenzako haujazaliwa kwa ajili ya kupiga picha za location.
Is in your mind.
Kuna watu wanadhani wamezaliwa kuja kupiga picha za location. Na kuna wengine wanadhani wamezaliwa duniani, yani wamekuja duniani kuja kula bata. Mwambie mwenzako hujazaliwa kula bata. Ila kuna maono ambayo unatakiwa kuyatimiza. Naomba tufungue pamoja Mithali 29 mstari wa 18. Naomba nitaanzia pale. Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 19, Mithali 29 mstari wa 18. Nani aliyofika anisomee Mithali 29 mstari wa 18?
Tasoma kitabu cha Mithali 29 na mstari wa 18 katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema, pasipo maono watu huacha kujizuia,
Ndiyo. Pasipo maono watu huacha kujizuia,
bali anaheri mtu yule
bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
aishikaye sheria.
Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Naomba kiti nisaidie kiti kimoja pale. Naomba kile kiti nisaidie hapa mbele. Pasipo maono watu huacha kufanyaje? Kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Maanake ukiishi pasipokuwa na maono utashindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Naombeni mnisamehe kabla sijaongea, mnisamehe. Naombeni mnisamehe kabla sijatoa mfano huu. Amen. Imagine uko kwenye umati wa watu kama namna hii, alafu pametulia sana, umekaa, ghafla tumbo likakubana. Yaani ukiamka unafanyaje? Hebu naomba mtu anisaidie. Wewe uko kwenye pametulia kimya, umati wa watu, alafu tumbo likakubana, yaani ukikaa kidogo pale kuna kitu kinatokea pale. Kuna mlipuko wa ajabu utatokea. Wewe utafanyaje kama wewe? Nani anajiamini anijibu? Nani anajiamini atafanyaje? Wewe utafanyaje?
Kwangu mimi nitabaki hapo hapo.
Yeye kasema atabaki hapo hapo. Mwingine wewe utafanyaje? Umekutana na hiyo situation huko kwenye umati wa watu, unafanyaje? Natafuta jibu, kuna jibu natafuta. Wewe unafanyaje?
Are you all my personal dream?
Huyu kasema anajiachia. Haya. Wewe utafanyaje? Yaani ukisweta tu kuna explosion ya hatari itatokea pale. Nataka kuna jibu natafuta. Wewe utafanyaje?
Everything you know is in your mind.
Yaani utakuwa umekaa unasubiria hali yaani unafanyaje? Hebu ongea.
Nipe muda ili ninyamaze.
Kuna swali natafuta, wewe utafanyaje?
Hapo utamwachia Mungu mwenyewe ashughulike.
Jamani, huyu kasema atamwachia Mungu ashughulike mwenyewe. Sasa naomba nisikilize. Jibu rahisi. Biblia inasema pasipo maono watu hawatakujizuia. Umekutana na situation hiyo, unaweza ukaa darasani au umekaa sehemu kwenye mkutano kama namna hii, tumbo limekushika sasa. Unashangaa mtu pale, jibu rahisi utajizuia, si kweli? Sasa utashangaa mtu anaweka pozi fulani ameganda tu. Unajiuliza huyu afanyaje huyu? Katulia, baada ya muda anajiseti tena vizuri. Mambo yakaa vizuri, anajiseti vizuri. Tena kidogo unashangaa amekaa hivi, unasema ni mapozi nini? Kumbe yupo kwenye process za kujizuia. Manake nini? Nini unajifunza? Manake anajua hapa Nikisweta manake kidogo nitaharibu hali ya hewa. Kuna mtu ameganda huko darasani tu, unasema huyu mtu anatafakari ni ameangalia juu tu ameganda. Unajua hapo anajiseti kidogo, unamuuliza nini? Akikaa tena kaganda kama namna hii. Yuko kwenye prosesi za kujizuia. Kwa hiyo Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Mtu mwenye maono huwa ni mtu ambaye anajizuia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za Yusufu, alikuwa kijana, si kweli? Ikatokea situation ameingia binti mke wa Potifa akamtaka Yusufu, anamwambia Yusufu, lala nami. Hivi ingiwa wewe hapo unafanyaje? Kuna mwingine angemwambia kabisa, unashangaa akisema kwanza, angekuja na magoti anamshukuru Mungu, asema ulikuwa wapi? Ungesema tu. Lakini pale Yusufu alianza kuomba. Naomba niulize, Yusufu alianza kuomba kukemea pepo, labda wewe pepo ulioshikilia viungo vya mwili utoke. Alifanyaje? Alikimbia. Maanake kuna wakati mtu mwenye maono, maombi yana wakati wake, ila pia mwambie mwenzako miguu pia ina nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuona pale Yusufu anaanza kusema ewe ogani za mwili na kuamuru paralyze. Akamwambia, ukisoma kwenye kitabu cha, naomba mtu anisomee kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 7 na kuendelea.
Everything you know is in your mind.
Mwanzo 39 mstari wa 7 na kuendelea. Kwa mtu aliyofika naomba nisomee.
Kitabu cha Mwanzo 39:7 tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. 8. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Ndiyo.
9. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Hapo hapo. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Manake Yusufu alikuwa kijana kama wewe, lakini akasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu?
My personal.
Tayari anajua ana maono. Tumeona hapo mpaka amefika pale, kapitia mengi, kuna vitu ambavyo alikuwa amevibeba. Lakini mtu mwenye maono ni mtu ambaye anatambua afanye nini. Mwambie mwenzako unajitambua. Kuna mtu ukimuuliza mpaka sasa hivi nikiuliza swali hivi, unadhani umezaliwa kufanya nini? Mwingine ataniambia yaani mimi kwenye kula, mimi nimezaliwa yaani sahani tatu nazifuta zote. Yeye nadhani amezaliwa kula. Lakini Yusufu amekutana kwenye situation kama hiyo, amekutana na situation kama hiyo, akaanza kusema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Maanake anajitambua kabisa, anajua kuna sehemu mimi nakwenda kama unavyokwenda, lakini kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya kampani unatakiwa uachane nazo. Yusufu akasema niufanyaje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Maanake alikuwa anajua ana maono, alikuwa anajua kuna sehemu anakwenda amebeba maono. Nani ana maono humu ndani? Nani ana maono? Tupungiane mikono namna hii. Mnanitisha kama watu hawana maono. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu akasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Bado yule mke wa Potifa akaendelea kumng'ang'ania, anamwambia Bwana Yusufu, leo hautoki humu ndani, hautoki humu ndani pasipo kulala nami. Biblia inasema Yusufu akakimbia. Yusufu hakuanza kuomba pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye maono unapokutana, kuna situation unakutana nayo, ile situation inakuwa inakuhitaji wewe ukimbie, uiescape. Mwambie mwenzako, hivi wewe unakimbia kweli? Muulize mwenzako, hivi wewe unakimbia kweli? Nataka nizungumze na form 4 na graduate wahitimu. Mnakwenda kumaliza, lakini tambua kana kwamba una vision. Mwambie mwenzako vision. Kwa kia tunasema maono. Sasa mtu mwenye maono ni mtu ambaye, sifa ya mojawapo ya mtu mwenye maono ni mtu ambaye anaweza kujizuia. Kama tulivyoangalia huo mfano, uko kwenye umati wa watu, na unapokuwa kwenye umati wa watu, je, unawezaje Unawezaje situation imekuta kama namna hiyo, lakini jibu rahisi pale utajizuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una maono utakutana na challenge mbalimbali. Unaweza kukutana na, kama ni binti utakutana na mtu anakutaka kimahusiano, anakwambia bwana, kuna watu ukitambua udhaifu wako, kuna sifa za maono zipo nyingi, lakini naomba nitazielezea chache sana.
Are you my personal dream?
Mtu mwenye maono ya kwanza nilisema ana uwezo wa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kufanyaje? Kujizuia. Nani anaweza kujizuia humu ndani? Nani anaweza kujizuia humu ndani? Amen. Kwa sifa mojawapo ya mtu mwenye maono, kijana na maono, maanake sifa yote ya kijana mwenye maono, cha kwanza ana uwezo wa kujizuia. Unapokutana, kama wewe ni binti, unakuwa unatambua unatakiwa ufanye nini, umekutana na challenge, wewe umemaliza sasa hivi unarudi nyumbani, unasubiria matokeo yako, anatokea kijana anakuambia bwana, yani wewe nikikuangalia tangu ulimwengu, yani Mungu kwanza alipokuwa anakuumba wewe alichukua likizo, unachanganyikiwa. Sasa mtu mwenye maono ni mtu anajitambua anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, na uwezo wa kujizuia. Anajua ni kitu gani atakao kifanya na kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaangalia watu wote kwenye Biblia ni watu waliokuwa wanatembea na maono. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Yesu Kristo, Yesu Kristo alijitambua akiwa na umri mdogo sana, miaka 12, 13, akajua kana kwamba yeye misheni yake ni nini. Siku moja walikuwa na tabia ya kwenda kusali, wazazi wake walikuwa na desturi ya kwenda kusali, ikifika muda fulani wanakwenda kusali. Lakini yeye hapo siku hiyo amekwenda na wazazi wake kusali. Baadaye walipokuwa wanarudi nyumbani baada ya siku tatu, Yesu Kristo akawaacha wazazi wake, akawa yuko sehemu, wazazi wake wakaanza kumtafuta. Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Luka 2 mstari wa 41 na kuendelea pale, utasoma kwa ukipata nafasi. Biblia inasema wazazi wake wakaanza kumtafuta Yesu Kristo kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini wakamkosa. Wakaanza kumwangalia Yesu Kristo, labda sasa hivi atakuwa anacheza, au sasa hivi atakuwa kwa shangazi yake, au sasa hivi atakuwa kwa rafiki zake. Wanafika wanauliza, hivi jamani, Yesu yupo huko? Wanaambiwa hayupo. Wakaanza kujiuliza atakuwa yuko wapi? Wanakwenda kwa ndugu, amekuja huko, wanasema sisi hatujamuona kabisa. Baadaye wakamkuta Yesu Kristo ameketi hekaluni. Manake mtu mwenye maono huwa anajua ni sehemu gani anatakiwa akae, ni watu gani anatakiwa aambatane nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na maono unatakiwa ujue ni watu gani unatakiwa uambatane nao. Sio kila mtu unatakiwa kuambatana naye kwenye maisha. Hapana. Maono yanakuchagulia watu sahihi ya kuwa nao karibu. Maono yana tabia ya kukuchagulia. Kijana mwenye maono maono yanamsaidia kuchagua watu sahihi. Yanamsaidia kujua, kutambua wakati gani anatakiwa awe sehemu gani na kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na maono, maono yanakusaidia kutambua ni sehemu gani unatakiwa uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una maono, form 4, wahitimu wote na kila mmoja anayenisikia, unapokuwa una maono, maono yanakusaidia ni sehemu gani unatakiwa uwepo. Usijione sasa hivi umekuwa ukasema bwana, mimi tayari siwezi kumheshimu bwana, nimheshimu mzazi ana nini? Bado safari inaendelea. Kuna story moja naomba niseme, kuna funzo pia ndani ya hiyo story. Kuna mtoto mmoja alikuwa anaishi na baba yake. Baba yake alikuwa na ndege, helikopta zile. Sasa yule mtoto akawa baba yake akipanda anamwangalia jinsi anavyowasha helikopta, anabonyeza wapi. Siku moja babake akawa hayupo, akaingia kwenye chumba cha babake akachukua zile document za namna ya kunani, tunasema zile instructions za namna ya kuiwasha helikopta. Kaingia ndani kachukua kile kitabu akaanza kusoma, anasoma, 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 akajifungia, anasoma, anarudisha, anajua hii hapa, hii hapa, switch hii hapa natakiwa niwashe hivi. Kwa hiyo akawa anasoma. Zoe baada ya siku iliyofuata akaenda kwenye ndege akawasha ndege akaona imekubali, akazima. Akasema nimeshajua. Sasa akaenda tena kufuatilia, je, namna gani sasa ndege unavyoanza kuipaisha iende angani. Akachukua kile kitabu kasoma pia, akaenda akajiona amemaliza. Akajiona sasa hivi nimeshamaliza. Kwa hiyo najua kuendesha ndege. Sasa siku hiyo nyumbani alikuwa wapo, yeye kaingia kwenye helikopta akawasha ndege na helikopta ikaenda juu. Sasa alipokuwa kule juu, Sasa akakumbuka hakusoma namna ya kuishusha helikopta chini. Unajua nini kilitokea? Kwa hiyo ushauri wangu kwenu wahitimu, bado mafunzo yanaendelea. Usijione kana kwamba umemaliza. Tambua mtu mwenye maono pia huwa ni mtu anayependa kujifunza. Mtu ambaye hana maono ni mtu ambaye hapendi kujifunza. Kwa hiyo tambua, kila siku endelea kujifunza, usimwache Mungu, endelea kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena maono, sifa nyingine yanakutofautisha pia. Unapokuwa na maono, kuongea kwako kutakuwa tofauti, kusema kwako, kuongea kwako, jinsi unapokuwa unaenenda itakuwa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yanakufanya uwe unique. Kwa mfano sasa hivi nikimtamka mwimbaji nikisema neno tu Angel Bernard, akili yako inasema Angel Bernard ni nani? Mwimbaji wa gospel, si ndio? Tuje kwako. Hivi watu pale mtaani kwenu wakisema fulani, jina yani title ya kwanza unayobeba ni ipi? Kuna mwingine ukisema tu Mwajuu, yule jambazi. Sasa unapokuwa na maono, maono yanakupa, yani yanakufanya uwe tofauti. Utajua ni vitu gani vya kuvifanya na vitu gani vya kutokuvifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda kuwashauri wahitimu na nyie ambao bado mnaendelea pia na masomo, unapokuwa umeokoka, kuokoka sio ushamba. Mwambie mwenzako kwanza, kuokoka sio ushamba. Kijana yote aliyeokoka alafu ana maono ni mtu wa tofauti sana, ni mtu ambaye hadanganyiki. Mwambie mwenzako, mtu mwenye maono ni mtu ambaye hadanganyiki. Mwambie mtu mwenye maono ni mtu ambaye hadanganyiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye maono ni mtu ambaye anajua udhaifu wake, anaugundua udhaifu wake mapema na anajua namna gani anaweza akatoka kwenye ule udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Biblia,
Everything you know is in your mind.
kama tulivyoangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 7, Yusufu yeye alitambua, alikuwa anajitambua amebeba nini. Alafu alipojitambua amebeba nini, yale maono yalimrahisishia kukimbia. Akaanza kumwelezea. Sikiliza, hii ni vitu huwa nafanya counseling kwa vijana, huwa nawaambia siku zote chunguza udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wamejikuta wakiacha maono yao na wanaanguka. Mabinti wengi wanapata mimba zisizotarajiwa, unplanned pregnancy, kwa sababu ya kutokujitambua. Hapa Biblia inasema kiuhalisia, ngoja ninapoisoma Biblia naona kama uhalisia ule. Hapa huyu Yusufu akaanza kumwambia yule Potifa, mke wa Potifa, anaambia bwana, unajua, sikiliza bwana mama, unajua kwanza Mungu hapendi hivi vitu. Lakini yule mwanamama amekazana tu, Yusufu utalala na mimi. Asikiliza nikwambie, unajua ukisoma kwenye andiko, yani Mungu anasema hivi vitu, yani hataki kabisa. Lakini yule mama amekwambia, Yusufu, mimi sikuelewi, lazima tu utalala na mimi. Sikiliza, unajua bwana, sio vizuri. Alipoona haeleweki, alifanyaje? Alianza kushusha gauni. Alikimbia. Maanake ni nini? Tunajifunza nini? Leo hii vijana asilimia kubwa wasiokuwa na maono wanapokutana na challenge ya unakuta unafesiwa na mwanaume. Naomba mniangalie macho vizuri, msinamishe vichwa. Niongee kitu ambacho ni real, kipo kwenye jamii zetu. Unapokutana na mtu anaanza kukushawishi, mara ya kwanza anakushawishi, anakuambia bwana, sikiliza nikwambie, kumbuka kuna nguvu kwenye maneno. Unapomruhusu mtu yote akusikia, kumsikiliza, kuna roho inakuingia, na ile roho inaweza kukulaza chini au inaweza kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yusufu unaona mara ya kwanza anamwambia, amemuelezea kilichofuata pale, aliamua kukimbia. Sasa leo hii kuna mabinti wengi wanakutana challenge, Unakutana na mtu anakutaka kimahusiano, anakuambia bwana, unajua bwana, mimi yaani ninapokuona wewe kwanza mimi sili silali. Yule mtu anayekwambia hali yaani hali kwanza kwa ajili yako, ukilinyemelea unakuta nakata tonge za kutosha, yaani za ajabu kweli. Lakini akwambia bwana, unajua yaani wewe dunia yote ilivyokuwa inaumbwa, Mungu kwanza alichukua likizo kwanza. Yaani mimi nitakusaidia sana.
Everything you know is in your mind.
Unamsikiliza? Unaanza kung'ata kucha, unajua bwana, baba alisema, baba atanichapa. Yeye anaendelea kuzungumza na wewe. Sikiliza nikwambie, kwani wewe umeshakuwa. Hizo challenge zipo. Unaambiwa umeshakuwa bwana, wewe baba kwani atakusaidia nini? Unaona kama tu bwana, unajua bwana mchungaji alitufundisha hivi vitu havitakiwi, ni dhambi. Anakwambia bwana, basi haina shida, basi tutakuwa na maombi. Anakuja anaangalia weakness yako, wewe unapenda kusifu au unapenda kuomba. Anakwambia basi leo usiku utakuwa na maombi ya saa 3 yatakuwa ya nguvu. Binti, unakwenda kwenye chumba cha kijana kwa ajili ya maombi. Si ujitambui. Maombi ya saa 3 usiku wawili. Mnakwenda mnaanza kushusha maombi. Baada ya muda sijui kuna kitu gani kinatokea, mnaanza tuombe maombi ya kutubu.
Are you all my personal dream?
Mungu atusaidie. Naongea hichi kitu kwa sababu kiliwahi kutokea kwa huyo binti. Kwa hiyo unapokuwa una maono, utajua ni namna gani unaweza kuescape kama binti, kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye maono hadanganyiki. Mtu asije akakudanganya anakupenda alafu anakutaka kimwili, huyo hakupendi. Mtu mwenye maono ni mtu anayejitambua, anajua nitakiwa nifanye nini. Anakuwa anajitambua kwa sasa hivi natakiwa nifanye kitu gani sasa hivi, mimi sio mtu wa kudanganyika. Anakuwa anatambua kwa sababu gani? Amebeba kitu ndani mwake. Hata wewe kuna kitu ambacho umekibeba, usiangalie mazingira nyumbani yakoje. Yesu Kristo alikuwa amebeba ukombozi wa ulimwengu, lakini angalia kwa kwanza kuzaliwa kwake, amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Maanake sehemu ambapo haina kitu, lakini amezaliwa kwenye mazingira ambayo hayaeleweki, ili wewe ueleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipita kwenye mazingira magumu. Hata wewe kuna mazingira ya mkini unapita kwenye situation ngumu, ila hizo situation unazopita usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie nyumbani, unajua bwana, mimi kwetu tunakula mlo moja kwa siku, kwa hiyo bwana mimi haiwezekani. Yaani mimi bwana vyovyote tu, potelea kote tu mwanaume yeyote. Hapana. Usiangalie mazingira unayopitia kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati nasoma nipo lebo, shuleni kwetu ilikuwa ni mbali sana. Nikawa natembea najipa moyo, naamka asubuhi sana saa 11, saa 10 saa ingine unaamka, unaanza kwenda unatembea, unaanza kujiambia ipo siku tu tamaliza. Alafu kuna watu wanakupita na bajaji, wanakupungia kwa mkono hivi. Ila yaani kwanza wewe ni mvulana unakwenda kuomba lift, unaangalia tu, ukiangalia jicho tu hivi unasema mimi kwa siombi lift, mimi nilikuwa napita tu.
Everything you know is in your mind.
Lakini wadada wanapakiwa. Alafu anapita na kupungia kwa mkono hivi. Lakini kasema ipo siku. Yaani mazingira sikusema kama ndo mbali namna hii, mbona ngoja tu niache shule. Nikawa najitia moyo nasema ipo siku, haya mazingira yanapita. Hata wewe mazingira ambayo unapitia, mtu mwenye maono huwa ni mtu ambaye hakati tamaa. Akiangalia maono alionayo yanampa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie kwa maneno machache. Nimesema mtu mwenye maono huwa ni mtu ambaye hakati tamaa. Usiangalie nyumbani pakoje. Usiangalie nyumbani hapaeleweki, yani unaona nyumbani hapaeleweki, ukirudi yani unaona kabisa mbona hapa hapaeleweki. Mungu ana tabia kufanya njia sehemu ambayo inaonekana hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana tabia ya kutengeneza connection sehemu ambapo unaona kabisa there is no connection, lakini Mungu anaweza kutengeneza connection. Usiangalie mazingira nyumbani kwenu, labda nyumbani unaona wewe ni mtoto ambaye kwanza elimu yako wewe mwenyewe uelewe, unaona kuna situation unapita, lakini usiwe mtu wa kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu kakiweka ndani mwako. Yesu Kristo hakukata tamaa. Baba yake yani kwanza amezaliwa kwenye mazingira ambayo ilikuwa ni ya tabu ya duni, lakini yeye alikuwa anaangalia, amebeba ndani mwake ukombozi wa ulimwengu. Hata wewe ndani mwako kuna kitu kikubwa umekibeba, kuna kitu cha dunia umekibeba. Hicho kitu unatakiwa ukitoe kwenye dunia hii. Ukifa na hiko kitu ambacho umekibeba, wewe ni mwizi wa vizazi, the thief of generation. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa na hivyo vitu hujavitoa, wewe ni mwizi wa vizazi. Manake Jambazi, umeibia hazina watu. Nani ana simu hapa? Mtu aliyegundua simu hii smartphone, aliyegundua hii simu technology alishakufa. Lakini leo hii ukishika hiyo simu unasema simu yangu, lakini hiyo simu ilikuwa ipo kwenye idea ya mtu. Kuna mtu alikuwa na maono ndani mwake, lakini leo ukishika unasema yaani simu yangu, unajiselfie, unajiposti. Lakini hiyo simu kuna mtu alikuwa, Mungu aliweka mission ndani mwake ya kuleta technology duniani, lakini leo hii unaitumia unasema ni ya kwangu. Hata wewe kuna kitu ndani mwako, lakini hujui kuna kitu gani umekibeba. Unaishi tu kiholela, you never know umebeba nini, kitu gani umebeba. Na vita unayokutana nayo ni kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Everything you know within your mind.
Mwangalie Yesu Kristo anapita kwenye mpaka anataka kuuliwa. Kwa nini? Amebeba. Shetani akiangalia na huyu mtu amebeba, kuna kitu cha tofauti ndani mwake. Hata wewe kuna kitu cha tofauti umekibeba ndani mwako, na hiko kitu unatakiwa ukitoe katika jina la Yesu. Kuna maono ambayo Mungu kaweka ndani mwako, unatakiwa uyatoe duniani katika jina la Yesu. Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe. Dr. Myles Munroe akasema sehemu kubwa yenye utajiri duniani ni makaburini. Dr. Myles Munroe akasema sehemu kubwa yenye matajiri duniani ni makaburini. Akasema kwa nini nasema makaburini? Anasema ukienda makaburini, ukiangalia makaburini, kuna watu wamelala na ndoto zao, maono yao hawajayatoa duniani. Kuna mtu alikuwa na idea ya kuanzisha kampuni, lakini amekufa, ile kampuni hajaitimiza. Kuna watu walikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mwingine. Kuna mtu akikaa hapa yupo anakuwa anawaza, yaani mimi nikifungua biashara yangu naweza nikafanya moja mbili tatu, lakini ukifa ile biashara maanake umekufa na hazina ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe nguvu ya kutimiza maono yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu afungue milango ya kutimiza maono yako katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kusonga mbele kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba funika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, Mungu nasema asante kwa ajili ya mtu huyu wa thamani ambao Mungu umeweka maono ndani mwake. Ninaomba kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Yamkini amekata tamaa, yamkini haoni njia mbele yake. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, Mungu umesema kwenye neno lako Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ninakuomba Mungu kwa ajili ya mtu wa thamani, kijana wa thamani aliyebeba maono, Mungu naomba umsaidie katika jina la Yesu. Ninafungua njia ya maono yake kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu naomba mkutanishe na watu sahihi kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Ninamtenga na mtu yeyote aliye kizuizi kwenye maisha yake. Ninamtenga na ndugu yoyote au mtu yoyote yule aliyosimama kama kizuizi cha kutimiza maono yake katika jina la Yesu Kristo. Naiachilia damu ya Yesu Kristo kwa kila mmoja mmoja. Na waleta wahitimu, Mungu naomba ukawasaidie wanapokwenda kwenye mitihani. Roho Mtakatifu wasaidie, waongoze katika jina la Yesu. Nafungua njia zao kwa damu ya Yesu. Ninafunga kila roho za mashambulizi kwa damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko ile Abili. Na iachilia damu ya Yesu Kristo kwenye masomo yao, na iachilia damu ya Yesu Kristo kwenye mitihani yao. Ninafunga roho za magonjwa, ninafunga roho za mashambulizi katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Mungu akubariki sana.